ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Kwa wakati huu tutasoma kitabu wa risala Adabu Hudhuri Masajid, adabu za kuhudhuria msikitini, kwa sababu watu wengi hawafahamu adabu za kwenda msikitini, nini wafanye wakati wanakwenda msikitini. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kusoma hii risala. Na hii risala ni risala nafia, bali baadhi ya mashehe zetu walikuwa wakihusia kusoma risala hii kuhusiana na mambo yanayofungamana na jambo la kwenda msikitini. Risala ameandika Sheikh Ibrahim bin Abdullah al-Mazrui, katika wanachuoni wa kule Dubai, na katika moja wanafunzi wa mashekhe wa mamlaka kina Sheikh Ubaid mwingine. Ameandika masala muhimu sana ndani ya kitabu hiki, hata kwa kusikiliza Uislamu utapata faida insha Allah taala. Baadhi ya mashekhe walikuwa wakihusia kusoma sana risala hii mukhtasara, ambayo imeandikwa kwa mukhtasar kwa ajili ya kufahamu adabu mbalimbali zilizofungamana na misikiti wakati wa kwenda msikitini. Nasema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Muqaddima, tangulizi. Inna min ajalli al-a'mali wa a'zamiha inda Allah, hakika miongoni mwa matendo matukufu na makubwa zaidi mbele ya Allah, imaratul masajid, ni kuimarisha au kuimarisha misikiti. Wa imaratul masajid, na kuimarisha misikiti, ima an takuna hisia, ima iwe ni kwa hisia, yani kihisia, kwa maana bilbinai wa tarmim wa tanzif wa ghairiha, kama vile kujenga na kutia simenti na yale ambayo yanatakana yawekwe na kusafisha na mengineyo. Wa ima an takuna maanawiyatan, au kuimarisha msikiti kunaweza kukawa kwa kimaana, lisalati fiha, kwa kusali ndani yake, wa tilawati alqur'ani, na kusoma Qur'ani, wa dhikri wa dua, na kutaja na kumuomba Allah, wa durusi ilmi wa ghairiha, na masomo ya kielimu na mengineyo kwa mambo ya kheri. Wal masjidu huwa ahabbu albiqa'i ila Allah ta'ala wa khairu, na msikiti ilivyo ni kwamba ni sehemu ambayo inapendeza zaidi kwa Allah. Albiqa yani almawdi, ahabbu albiqa yenye kupendeza zaidi sehemu kwa Allah, wa khairuha, na yenye khairi zaidi. Kama saha anhu sallallahu alaihi wasallam inda Muslim wa ghairi, kama ilivyosihi kutoka kwake sallallahu alaihi wasallam katika Sahihi Muslim na nyinginezo. Wal masjidu huwa makanu ibada, na msikiti ni sehemu ya ibada. Mushtaqun min as-sujud, ambayo asili yake inatokana na neno kusujudu, alladhi fihi ghayatul khudu'i lillahi azza wa jalla, ambapo kwenye sijida panapatikana kikomo cha unyenyekevu kwa ajili ya Allah aliye mtukufu. Wali ahmiyati makanati almasjid fil Islam, na kwa sababu ya umuhimu wa nafasi na sehemu ya msikiti, na kwa sababu ya umuhimu na nafasi ya msikiti kwenye Uislamu, baada Rasulullah sallallahu alaihi wasallama hayata alislam biiqamati almasjid, alianza Mtume sallallahu alaihi wasallama maisha ya Uislamu kwa kusimamisha kwanza msikiti. Fa fil masjid, kwa sababu kwenye msikiti yatalaka almuslimuna kula yawmin khamsa marat, wanakutana au yatalaqi almuslimun, kwa hivyo wanakutana Waislamu kila siku mara tano. Fatatawathaqu bainahum sila, yanakuwa madhubuti baina yao, unakuwa madhubuti baina yao asila, muungano.
Kweli kabisa ukitizama mmesalimiana alfajiri, mkazungumza mkafurahi, mkija tena adhuhuri mkazungumza mkafurahi, hivyo hivyo alasiri, hivyo maghrib, hivyo isha. Kwa hivyo tatawathaqu bainahum silatu, unaunga, unapata, unakuwa madhubuti baina yao muungano, wayataallamuna fima bainahum, na wakawa wanajifunza baina yao masaili mbalimbali kama vile tunavyosoma sisi. Walaqad hatha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala luzum al-masajid, na kwa hakika amehimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya kulazimiana na msikiti, wa julusi fiha, na kukaa ndani ya msikiti, wa hudhuru majalis al-ilmi fi al-masjid, na akatuhimiza kuhudhuria vikao vya kielimu msikitini. Faqala, akasema sallallahu alaihi wasallam, wamajtamaa qaumun fi baiti min buyuti llahi, na hawajakusanyika watu au hawajajikusanya watu fi baiti min buyuti llahi, ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatluna kitab Allahi, wakikisoma kitabu cha Allah. Hawajajikusanya, hawajakusanyika ndani ya nyumba miongoni mwa nyumba za Allah. Kuonyesha kuna fadhila kukusanyika na kusomeshana ndani ya masajid. Zamani watu walikuwa wakisoma msikitini walikuwa wana adabu, walikuwa na imani, kwa sababu kwanza usali rakaa mbili, kumuogopa Allah. Lakini ilipofunguliwa madaris ikaondoka hali hiyo. Walipokuwa wanachuoni zamani wanaposoma wanakaa chini, walikuwa wana hali kubwa ya unyenyekevu na heshima na adabu kwa mashehe zao. Lakini ilipoleta madawati na viti, basi kiburi kikajaa. Kwa hiyo angalia hii hadithi, hawajakusanyika watu kwenye nyumba miongoni mwa nyumba za Allah wakisoma kitabu cha Allah, wayatadarasunahu bainahum, na wakisomeshana hicho kitabu baina yao, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa huteremka juu yao utulivu. Na kweli kabisa huwezi kujua, lakini kwa dhati kabisa umeenda nyumbani umekutana na mashakili, umekwenda kwenye biashara zako umekutana na mashakili mtaani na matatizo mbalimbali, ukija msikitini ukakaa kwenye darasa kuna utulivu unakuja, unashangaa mawazo yameondoka, unatoka hali ya kuwa una raha kabisa na furaha. Lakini hili ni yule ambaye anafikiria kataamali. Muislamu hata kwenye riziki asipokaa chini akafikiria, hajafikia kwenye ihsani ile ya mushahada. Utakapofika mahali hata ukipewa 1000 au ukipewa riziki kwenye biashara yako, umeuza kitu kwa 5000, ulikuwa umeamka hauna, ujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kweli ameniruzuku mimi asubuhi hii. Lakini usikae tu unaishi tu mambo yanajiendea, leo sijauza kabisa leo. Leo nimeuza sana mimi. Kaa ufikirie kwamba Allah ndiye amewaleta hawa watu kwako na namna gani Allah amekuruzuku wewe, alafu utamhimidi Allah na utajua uwepo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usio unaishi kama mnyama unaenda tu, au usiishi hivi. Ila nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum arrahma, na zitawafunika wao rahma za Allah, wa hafatuhum almalaika, na wazunguka wao malaika, wa dhakarahum Allah fi man inda, na anawataja wao Allah kwa wale ambao wako kwake, kwa malaika. Ataja kama angalia mja wangu kwa majina yao, ndio utajwa na rais kwa mfano, utafurahi sana. Kwa Allah anawataja kwa malaika ambao wako kwake. Akhrajahu Muslim. Wakadhalika qala sallallahu alaihi wasallam, man ghada ila almasjid, atakayetoka asubuhi kwenda msikitini, la yuridu illa an yata'allama khairan au ya'lama, hana nia isipokuwa anataka kusoma khairi au kujifunza khairi. Ayataallama khairan, amekwenda kwa lengo la kujifunza khairi, au ya'lama, au ajue tu khairi fulani. Kana lahu kaajri hajin tamma hijjatuhu, atakuwa ana yeye na ujira mfano wa aliyekwenda hija, hija iliyokuwa timilifu, hija yake iliyokuwa timilifu. Angalia khairi iliyokuwa kubwa hii, afu Muislamu anakosa. Na hadithi wameisahihisha ahlul wengi, na ile hadithi nyingine ambayo tulitaja masiku ya nyuma, pia tulitaja mara kwa mara, mtu alikuwa akiwaambia masahaba, nani anapenda aende Bathan akachukue ngamia wawili walionona, min ghairi qati'atin wala min ghairi qati'a wala ithmi, pasina ya kukata undugu wala madhambi. Sema wote tunapenda Rasulullah. Tukasema ngamia mmoja wa kawaida thamani yake ni sawa na milioni 9 au milioni 10 kwa pesa ya Kitanzania. Sasa akasema aya mbili anazokwenda kuzisoma msikitini Muislamu, Ni bora kuliko ngamia wawili, na watatu na aya tatu ni bora kuliko ngamia watatu. Au na yani aliyesoma Qur'an akifanya aya moja ya mbili ana kheri ngapi? Na alihifadhi nusu yake, sura nzima, juzuu nzima. Kwa hiyo Muislamu unajinyima wewe. Kwa hiyo unapowekeza kwa ajili ya dunia yako, nikifa mimi watoto wangu wataishi hapa na kadha kadha, biashara unawaachia, maendeleo unawaachia, basi tujue kwamba unapokwenda lazima pia uweke vitu vitakavyokusaidia ukiwa kule. Wallahu ta'ala alam. Tuishie hapa, lakini inshallah leo tumechelewa maana tumedharurika kwenda mpaka pale, lakini adhana itaadhiniwa mapema 40 au 45, tutasoma mpaka kamili au na tano, tutasoma dakika 5 insha Allah taala. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.